Mungu anakupa habari njema
Za kumzaa mtoto bila ya mume,
ya kuzaa mtoto bila mume, bali
bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Twende,
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhera.
mpatie maiki. Hivyo ndivyo Yesu alipozaliwa, lakini si kwamba kwa maana amezaliwa bila baba na mwanamke peke yake tumpatie sifa mpaka ya kumwabudu. La, ni makosa. Kwa kuwa Mungu aliumba binadamu wote katika system nne. System ya kwanza aliumba Adam, hana mama hana baba, akawa ni binadamu kawaida. Akamuumba Eve ama Hawa kupitia ubavu wa mwanaume ambaye ni Adam, akawa ni mtu kamili akitembea na akili na kila kitu. Mtu wa tatu akamuumba Bwana Yesu kupitia mwanamke bila mwanaume, na mtu wa nne akaumba mimi na wewe kupitia baba na mama. Lakini nyinyi huwa hamuoni yetu, hamuoni ya Adam, hamuoni ya Eve, macho yenu yote wazungu iliwaelekeza kwa Yesu.
Haya, naomba kuuliza kulingana na Qurani, naomba mnisomee penye Mungu aliumba ile utaratibu ya Mungu penye aliumba kutoka siku ya kwanza hadi ya siku ya sita. Kuna penye imetajwa mahali.
Imetajwa sana, lakini taratibu hii kama vile Biblia imepangiliwa, si vile Qur'an imepangiliwa
Tunajua God is a God of order, ana mpangilio. Lazima ikuwe na mipangilio.
kabisa, kwamba because vitu vingi zimeumbwa
Nisomee basi. Mungu kuna siku ya kwanza aliumba kitu fulani, ya pili, ya tatu, mpaka siku ya sita
zote hizo, nikuelezee
kwa Qurani.
kwa Qur'an zote hizo. Haya, kakangu amekasirika mpaka amesimama. Hebu mpe mic. Brother,
Sema. Sema ndugu.
habari yako?
Nzuri sana.
Naona nataka kumnyang'anya mwenzako mic.
Mimi nakasirika juu hata hii mada mnapeleka hivi hivi amueleweki nyinyi wawili. Tunataka tujue mnaongelelea Yesu Kristo sio mwana wa Mungu ama ni nini mnaongelelea? Juu mnaenda hivi.
Sasa kaa chini.
Na mimi niko na mic.
Wewe ndio kuna mic.
Niulize swali.
Haya, barikiwe.
Amen.
Mniambia jina ni nani?
Munyao.
Munyao. Bila shaka ni Mkristo.
Wenyewe mimi ni Mkristo.
Kwanza nakuomba usikasirike.
Sio kasirikaki.
Umesema umekasirika.
Ni ile tu mnatupeleka hivi, mnaingia kwa hii mada, mnatoka kwa hii mada.
Mtu wa Mungu huwa hakasiriki.
Hata zikasiriki.
Na kama pengine kuna kitu ambacho tumeongea tukakasirisha, tunaomba msamaha, tusamehe.
Nimewasamea.
Ubarikiwe sana.
Amen.
Sasa umeniambia nikuulize swali.
Niulize swali.
Asante. Mungu ni wangapi?
Katika utatu wa Mungu Baba na Mwana Roho Mtakatifu, hao ni Mungu watatu, lakini wote wako katika kitu kimoja tu.
Hebu rudia tena hiyo statement yako.
Katika Trinity ya Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, wale hawana hekima za Mwenyezi Mungu huona kama Mungu kuna Mungu watatu, lakini ni mtu mmoja tu amesimama kwa vitu tatu.
Hebu nikuulize, katika Biblia kuna mahali popote kunasema kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho?
Yeah. Hiyo andiko haiko.
Sasa mlitoa wapi?
Hiyo andiko tulitoa hapa.
Wapi?
Kuna Mungu Baba, ile andiko imesema kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu.
Sasa nataka kuona hiyo andiko katika Biblia iko wapi?
Hiyo iko Three Trinity, Three Trinity.
Inasema kuna Mungu Baba, iko wapi?
Iko hata kama nikai, hata kama sijui Biblia vizuri, lakini iko Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu.
Hebu pole pole. Angalia. Munyao. Munyao. Tuzikabola.
Tudi.
Ndukethe wa mituki.
Ina haraka.
Nduketha pressure.
Hakuna.
Ethukizie kulio neza. Na kulia ati Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ni baba andike toka hapa ngaita tu katika mwe mbele wa maandiko mamba hivyo.
Ye bona katika kila madhehebu isiyo yesikiwe nini kameze peke yake.
Nuwezi ni ndio lea ni izikiwe maumizi katika gazeti kana maandiko mamba hivyo.
Yes. Maandiko mambo hivyo na lolo utaukwaje wasalome katika hii Three Trinity, Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, ufunuo wake ama Maana yake ni kwamba kuna jina la Yesu.
Munyonyo ndio lea.
Ndio ngoja.
Ndio lea.
Tukieleze waza.
Aha.
Kuna Mungu, kuna jina la Yesu.
Aha.
Huo ni Mungu anahesabika mahali. Kuna mwili wa Yesu, huo ni Mungu anahesabika wa pili.
Aha.
Kuna roho ya Yesu, Mungu wa tatu.
Maondozi wonthe waumiziva.
Revelation, ufunuo.
Ufunuo.
Maandiko, Biblia imeandikwa kimethali.
Sasa hiyo methali nataka niisome kwanza alafu ndio nielezee imeandikwa wapi.
Wewe ndio utaniambia, maana unapinga.
Sasa mimi nikuambia wakati unanielewa.
Sikiza nikwambie, sikiza nikwambie.
Haya, mpe nikwambie, mpe nikwambie.
Haya, niambie.
Mwanangu usome Quran sura ya 5 aya yake ni ya 73.
5 73.
Ndwambe ani usome ande usome gani iki ndio thukize maandiko no mekwazia.
Haya.
Wase thukizie mwandie ndio mwakine. Twende.
Haya, 73 inasema kwa hakika wamekufuru wale waliosema
Aha. Ndio. Wamekufuru wale waliosema Aha.
Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu, yeye ndiye watatu wao,
Aha. Wakimaanisha Mungu ndio watatu wao,
hali hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake.
wala hii tatu hakuna ila Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake. Mnenge maiki.
Wewe brother, wacha tuongee Kiswahili kila mtu asikie.
Nikianza leo nesa.
Sawa sawa.
Ah, sio ndio nene.
Wewe unaitwa nani?
Onye mutoa.
Tuongee Kiswahili kila mtu asikie bana.
Kikamba. Ah, ndio imekuwa Kikamba.
Utaenda motoni. Tuongee kila mtu asikie.
Ngoja kidogo.
Wewe unaitwa nani?
Ngoja kidogo. Ndio mutoa.
Unaitwa Mutua.
Eh.
Kuna jina ya Mutua.
Eh?
Kuna jina ya Mutua.
Si ndio yangu na iko.
Kuna mwili wa Mutua.
Eh?
Kuna mwili wa Mutua.
Aha. Aha.
Mwili wa nyama ambayo mwili ndiye Yesu Kristo alikuja nao.
Aha. Aha.
Kuna roho ya Mutua.
Aha.
Kuna roho ya Mutua.
Eh.
Wewe uko na, kuna mtu mwingine ako ndani yako anaitwa kama wewe ambaye ako na image ya huu mwili,
Nani? Na ni mimi tu. Nani? Nani huyo?
jina yako ambaye ni Mutua tu.
Wewe ni ungule kwa hivyo.
Sikiza, sikiza,
Ngoja. Wewe ni kanisa kama wewe.
sikiza uelewe vizuri, sikiza uelewe vizuri.
Eh.
Kuna Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Aha.
Sawa sawa.
Aha.
Nao hizi miungu ziko katika kitu kimoja.
Eh.
Sawa sawa.
Never iki nungulea.
Sasa ngoja kwanza, ongea Kiswahili kila mtu asikie.
Lakini
Hapa hakuna Wakamba.
ambao wewe.
Sikia. Wewe ukikataa tunawachilia maiki naenda.
Wewe. Ngoja, ngoja, ngoja kidogo.
Maana maandiko yanasema ukweli ulikataliwa kitambo, sio unakataa ukweli sana.
Haya, ngoja kidogo. Haya, ekala andimwa.
Ngoja kwanza nikwambie.
Ekala andimwa sasa.
Nimekuuliza hivi, kuna jina ya Mutua?
Kaa chini.
Nimekuuliza hivi, kuna jina ya Mutua?
Eh. Kaa chini kwa mimi kama hakuna.
Haya, sema.
Jambo la kwanza, Mr. Munyao, nikitumia akili nawe tumia akili, hawa ni kuwapoteza. Because ile kitu najaribu hapa ni kulipatia vitu ambazo ni za kiakili. Kwamba jina ya Mutua, ako na damu, ako na hii ni mambo ya kiakili. Hapa ngoja kidogo. Hapa hawa watu wote si kwamba wamekosa mahali ya kwenda, lakini kwa sababu kuna vitabu vya Mungu ambaye imekuja ituongoze.
Najua.
Hakuna binadamu akisoma vitabu vya Mungu atakayekataa, kwa maana tumezaliwa tumezikuta. Lakini akili yako na akili yangu tuweke pembeni. Swali nauliza, hii Mungu watatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, katika Biblia iko ama hakuna?
Haya, sikiza nikuulize swali moja. Tuongee sana. Sasa tutoke katika kiroho tuingie katika kimwili kidogo tu.
Unajibu swali ama ujibu?
Kidogo na kujibu.
Nimeuliza nini?
Na kujibu.
Nimeuliza nini?
Takujibu saa hii.
Nimeuliza nini?
Na kujibu swali yako. Subiri. Wacha kunichanganya.
Nimeuliza nini?
Na kujibu tu ile swali umeniuliza.
Utanijibu, lakini nimeuliza nini kwanza, ili nijue kama tuko pamoja.
Hebu uliza tena basi.
Sasa unaona hapa tu mic.
Uliza tena ndio.
Haya.
Wacha kunichanganya. Nakuuliza na kujibu swali yako.
Haya, patiana mic.
Nakuuliza swali yako, lakini nakuuliza swali moja kwanza.
Ah.
Tuingie katika kimwili, tutoke katika kiroho kwanza. Ngoja kidogo tu, kwani namaliza mwaka mmoja.
Haya, uliza sasa. Haya, uliza na kusikiza.
Mtoto wa nyoka ni nani?
Eh?
Mtoto wa nyoka ni nani?
Haya, mpatie mic. Unaona eh? Sasa hii ni akili tunatumia. Na tukitumia akili tunawapeleka watu sehemu mbaya. Tusitumie akili, tusome maandiko. Naona mwenyao wewe ni ile kanisa akavonokia. Wale Wakristo ambao waendangi hospitali mpaka mtoto anakufa nyumbani ati tumuombee. Wewe Hiyo ni devil worshiper. Mtoto akiwa mgonjwa pelekeni daktari, wacheni mambo yenu. Hiyo kanisa imeingia sana Ukambani, Kabonokia. Ati mtoto akiwa mgonjwa hakuna kupeleka hospitali. Ukiumwa ataenda kuombewa. Wewe, Yesu mwenyewe alikuwa daktari akitibu watu. Haya, ngoja kidogo mwenyewe. Wewe Biblia haujui, tumia akili yako na hiyo ni makosa. Je, kuna mwingine kuna swali? Haya, patie mic. Uko na swali?
Mimi naomba turudi katika ile.
Una swali ya kuuliza?
Mimi sina swali la
Haya, patia na mic. Mpatie huyo blue. Wewe mwenyewe ngoja. Uko na swali ya kuuliza?
Niko na
Haya, uliza.
maana ya sinagogi. Sinagogi kulingana na Biblia.
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Iko kwa Biblia. Nisomee.
Haya, muonyeshe na usome mwenyewe
Haya, maana ya sinagogi.
katika Biblia.
Haya, hii hapa.
Haya, soma mwenyewe.
Kitabu gani? Kitabu gani?
Ukurasa, tafsiri ya maneno magumu katika Biblia.
Tunataka kujua ukweli ndani ya Biblia. Sasa
Sasa hiyo Biblia imeandikwa hapo, sio sisi tumeandika. Walioandika ili nisiongeze yangu na siongeze yako, wakatuwekea. Kwa maana katika Biblia kuna vitu zimekuja katika neno la asili, katika neno la Kigiriki. Kwa mfano, Yesu alimuita Mungu Eloi. Mpaka upate tafsiri ya Eloi ndio ujue maana yake nini. Sinagogi, ukisoma Biblia ya Kiingereza ni synagogue, Kiswahili sinagogi, ya Kikamba sinagogi, haijakuja kwa tafsiri nyingine. Kwa hivyo walioandika Biblia wakatuwekea tafsiri pale nyuma, nini maana ya sinagogi, wakaandika.
kulingana na hii ukurasa hapa nyuma wanasema ni msikiti wa Wayahudi.
Na sio hiyo peke yake, ni vitu nyingi zimeandikwa pale na zote ziko ndani ya Biblia.
Mimi nataka kupea kifungu.
Kifungu maana sinagogi, alete
Kitabu cha Luka 7:5.
Luka 7.
Haya, kitabu ni cha Luka 7:5.
Naam.
Haya, 7:5 hii hapa inasema hivi 7:5, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi.
Naam. Aha. Naam. Naam.
Basi Yesu akaenda pamoja nao, hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida alituma rafiki kwake akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu.
Aha. Naam. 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 Patia mic. Aha. Huyo ni bwana alikuwa na shida. Yesu akapelekewa ripoti, akaambiwa fulani hali yake ni mbaya.